Video nikamwambia saa hii kama si Babu Owino, saa hii ingekuwa wewe umeng'olewa meno zote saa hii. Unajua Kibe amekuwa akini avoid for the longest time. Ile siku alikuja kutoka kule Marekani, nikakuwa nimepanga mimi na team tuende tumfinye, akatuma wazee wa Kikikuyu, na unajua mimi naheshimu sana wazee. Nikatuliza hiyo siku, akakuja akanichenjia, akaenda akanitusitusi. Nikasema sisi yuko hapa ndio nimuoneshe uwezo wangu, ngoja mimi niende pale anafeel yuko safe zaidi, alafu nimwambie aongee. Lakini mimi sikutaka hata nimpige ama tupigane, nilitaka tu tufanye interview, nimuulize maswali, aniulize maswali na mimi nimuulize, tujibizane one on one, tuone Wakenya wajue mbivu na mbichi bila kupigana maneno, kuongea facts na kila mtu atoe evidence ya facts zake. Lakini akatuchezea akili kidogo hivi, akatuambia leo amechoka sijui nini na nini, tutafanya interview next day. Next day ile saa tulielewana ilikuwa jana. Sasa hiyo video mliona nilipost jana, lakini ilikuwa juzi ndio tumekutana jana. Sasa ikakuwa tukutane saa 7 tufanye interview. Saa 7 akazima simu. Ndio nikasema wacha niwache hiyo video online, wasee wa Kenya wajue ukweli. Huyu mimi simuogopi na hawezi nifanya lolote tena, mimi naweza nikamugota anytime. Hata hapo hiyo siku nimemwambia kitu imekusaidia hapa ni Mheshimiwa Babu Owino, kwa sababu mimi na Babu Owino tuko na history ndefu, ni rafiki yangu tangia nikiwa kijana mdogo. Yeye alikuwa university, tulikuwa marafiki tangu kitambo. Lakini nikamwambia kama leta nikushikie mic, kama sio rafiki yangu Babu Owino ningemgota hata hiyo siku. Kuna video sijui kama nani alirekodi hiyo video, nikamwambia saa hii kama si Babu Owino, saa hii ingekuwa wewe umeng'olewa meno zote saa hii. Lakini kwa sababu siku hizi mimi sitaki mambo ya vita, nimekuwa mtu mzima, nataka tufanye interview, kila mtu atumie ubongo wake na mdomo wake mbele ya microphone moja na kamera moja, tujibizane. Lakini akatuchezea hivi chuchu patapotea. Bas jana akazima simu, hatujajua sasa mpaka hapo.
KRG, wewe ni mfanyabiashara ambao umefanikiwa, na kama kuna sifa moja ambayo watu wanahusisha watu kama nyinyi ni kuseparate zile feelings, personal feelings na biashara.
Yeah.
So ikatokea ama uko na idea fulani, uko open kufanya kazi na Kibe kwa upande wa kibiashara?
Mimi niko tayari kufanya na adui zangu wote kazi, bora mi napata mkate. Umenielewa? Yaani mimi sina feelings. Wewe kama unanichukia unanipenda, bora mimi na wewe tunagawana hela. Mimi naenda kukaa na demu wangu na watoto wangu na hela yangu. Nasikia tu maisha. Mimi niliwaambia mahali ya kuteseka hutanipata hapo. Hauwezi nipata hiyo mahali. Kwa hiyo mimi kama naweza shusha kiburi yangu ili mimi na wewe tuka change bread. Mimi naingia hapo mbaya sana. Yeah.
Sasa Uga, unajua hapa tuko huku video ya Kibe.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wanasema unataka kuride na wave ya Kibe.
Kibe hana wave, ana wave gani? Yeye ameishi kuride na jina yangu, si ni ukweli? Nani anajui Kibe alianza mimi ndo nimemfanya Kibe akajulikana Kenya. Si ile matusi alikuwa ananitusi mimi namjibu, sio? Hakuna siku. Tena mimi niko hapa, siogopi kila siku. Mimi mshiko na mimi najificha pale. Niko hapa daily. Yaani ukinihitaji mimi nauliza uko wapi nije. Mtu yote ana mdomo aje, napatikana hapa.